Karibu msikilizaji katika sehemu ya sita msimu wa tatu wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Impindiselo, saa 9 usiku. Katika sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Thomas Kiwato rasmi alikuwa anatua nchini Tanzania. Lengo kubwa ni kuja kutetea haki, kwa sababu wanasema sauti ya haki mbele ya pesa waga inakuwa ni kama kelele. Wakati wa Hussein Mashikaf alikuwa amemzidi pakubwa sana waziri huyo mpaka akaamua kukimbilia kuomba msaada kwa wakili msomi Bwana Thomas Kiwato. Wakili huyo mwenye kuijua sheria aliwasili nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa akiwa ameongozana na waziri huyo, jambo ambalo liwashtua wanasheria wengi au kuelewa kwa nini waziri huyo kaja na mtu huyo. Magrupu ya WhatsApp ya wanasheria siku hiyo yalikuwa ni ya moto sana. Wengi walijifanya kumjua vizuri sana Thomas Kiwato, walikuwa wanawaeleza wenzao namna ambavyo alikuwa mwanasheria huyo. Mchongo mzima ni kwamba kiongozi wa kundi la Black Cotton Thomas Kiwato ndo rasmi alikuwa ametua ndani ya nchi ya Tanzania. Nini ambacho kilijili? Basi endelea kuungana nami ndani ya msitu huu hapa wa Impindiselo. Nitazidi kukujuza nini ambacho kinajili. Safari yetu inaendelea. Mimi Director Owen, na ikiwa ndo msoma ramani iliyochorwa vizuri kabisa na mtaalamu wa kuitwa George Dakitani. Tuendelee na safari yetu. Kumbuka tu kwamba msimu huu wa tatu unaupata bure kabisa pale ndani ya SMX app, lakini pia kupitia 0677 062012 unakuwa unaupata bure kabisa. Tucheki kupitia WhatsApp hapo kama unatumia iPhone. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya sita ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Impindiselo. George Daniel Levy alikuwa amelalia meza ya vinywaji huku damu na ubongo vikimiminika taratibu. Ota alikuwa amelala chini anakoroma tu kama vile anataka kuongea kitu, lakini alikuwa anashindwa. Risasi ambayo ilikuwa imempata shingoni ilimtoboa koo na sauti isingeweza kabisa kutoka nje. Emi alipokuwa amekaa akitega kwa ajili ya kuweza kufanya shambulizi, aliona tukio hilo na lilimwacha mdomo wazi. Mrengaji alimpiga mtu aliyemfuata, pia alimpiga na Ota. Kwa namna alivyotazama mashambulizi yote mawili, aligundua kwamba upande ambao alikuwa amekaa mtu huyo. Haraka sana aligeuza macho yake upande wa kushoto. Palikuwa na gorofa moja hivi ambalo lilikuwa liko jengo la benki. Alitazama na ndipo alipomwona mtu akishuka ngazi kwa haraka sana huku akiwa ameshikilia bunduki mkononi. Alimwacha mpaka alipokuwa ameshuka chini, alimweka kwenye shabaha akamtandika risasi mbili za miguuni. Huyo hapa alimuhitaji sana. Haraka sana alinyanyuka na alipokuwa amejificha na kukimbilia upande huo huo ambao kijana huyo alikuwa ameondoka. Na ukumbushe kidogo pa msikilizaji, kuna sehemu tuliacha tukio ambalo Ota alikuwa amepigwa risasi alipokwenda kumfuata yule bwana mdogo ambaye walikuwa wanataka kumhoji kwamba kwa nini alikuwa ameoa mtoto wake Ota pamoja na mtoto wa Emi. Na ndipo mambo haya yakawa yameendelea baada ya pale kuchapwa risasi kwa Ota shingoni na kudondoka chini. Help! Help! Kijana huyo alipiga kelele huku anajivuta akiwa anataka kujificha nyuma ya gari moja nyeusi. Emi alikuwa anakuja kwa kasi, lakini ghafla aliwaona watu wawili waliokuwa wamevaa suti kama aliyovaa mtu huyo. Ilibidi ajibane sehemu kwanza, maana kutokea ingelikuwa ni hatari zaidi. Alijibana hapo na akawa anachungulia tu. Alishangaa watu wao wakiwa wanamsogelea mtu huyo na kumpiga risasi nyingi sana, wakaondoka. Wanafuta ushahidi kabisa. Walianza kumwona daktari ambaye alikuwa anawasaidia kuweza kutoa risasi. Wamemuua huyu hapa ambaye sisi tulizani kwamba ndiye muuaji peke yake. Huyu pia ameamua kumfutilia mbali. Hii ni hatari sana. Hii hawa lazima tu kwamba watakuwa kitengo cha serikali. Majambazi wa bongo hapa huaga hawanaga ujasiri wa kuweza kuuana wenyewe kwa wenyewe wanapokuwa wanataka kufuta ushahidi. Hawazibi sura zao wala hata waogope kufanya mambo haya watu wakiwa wanawaona. Kwenye hili natakiwa kabisa kuwa mpole. Emi aliongea na moyo wake baada tu ya kushuhudia wavasuti hao wakiwa na mmenia risasi tatu kisha wakaondoka. Alijitokeza alipokuwa amejificha, akatembea haraka haraka kuingia kwenye ile baa aliyokuwa amepigwa risasi Ota. Ilikuwa iko kimya, watu wote walikimbia baada ya kugundua kwamba kuna watu walikuwa wamepigwa risasi. Alisogea haraka baada ya kumwona Ota anataka kunyosha mkono baada ya kumwona Emi. Tulia, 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 usiongee chochote kile. Ngoja basi tafute kwanza msaada. Emi alimwambia Ota huku akiwa amemwegesha mwilini mwake. Alitoa simu yake na kumpigia Shadow. Simu iliita muda mrefu sana bila kupokelewa. Aliachana naye akampigia simu mzee Saidi na kumwambia kwamba walikuwa wamepatwa na shida kubwa, hivyo alikuwa anaomba msaada wa haraka sana. Mzee huyo alimwambia Amy kwamba watafika hapo dakika si nyingi. Ota alikuwa anapiga piga tu Amy mkono akionekanika kutamani kusema kitu, lakini alikuwa anashindwa kabisa. Alikata simu na hapo ndipo alipogundua kwamba kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake. Moyo wake ukalipuka kwa hofu. Alitazama kiatu cha mtu huyo, alikuwa amevaa kiatu kinang'aa sana na alikuwa amevaa suti safi kabisa. Aligeuka Amy kumtazama ni nani mtu huyo. Usoni alikuwa amejiziba kwa kuvaa barakoa nyeusi na kichwani alivaa kofia ambayo ilifunika mpaka sura yake. Amy aligeuza macho kutazama alipoegesha bunduki yake, hakuiona. Ilikuwa imechukuliwa. Alijiuliza kichwani mwake haraka haraka, tukio hilo walifanya muda gani? Mbona kama vile wanafanya haraka sana? Alitabasamu baada ya kukumbuka kwenye kiuno chake alikuwa na bastola ambayo aliamini itamsaidia kufanya kazi. Umezeeka sana isi kiasi kwamba masikio yako yameshapoteza ule uwezo wako wa kusikia tu mtu ambaye anakunyatia. Umri huu ulitakiwa kwamba uache kabisa matukio kama haya. Wafanye mafia tu wengine. Wewe ungelikuwa kwa nyumbani tu unasubiri mwanao apate mtoto ule wajukuu. Umeanza kabisa kushika bastola tangu mimi sijazaliwa, lakini eti mpaka sasa hivi naelekea kwenye utu uzima bado tu. Ah bwana. Ungepumzika bwana. Wewe ni mkubwa sana mno. Kujisumbua kwenye mambo kama haya. Mtu huyo aliongea kwa akiwa anavua kofia yake, akavua na barakoa aliyokuwa amevaa kuficha uso wake. Amy alishtuka sana kumwona Eliab Mwampambe ambaye anaitwa Don. Ndo alikuwa Doni ambaye mchana walienda nyumbani kwao na kumkuta akiwa yupo kitandani amelala kama mtu ambaye alikuwa amepooza, na ndo huyu hapa ambaye alikuwa amesimama mbele yake tena akiwa anaongea kwa kujiamini sana. Leo siku mbaya sana ise. Leo ni siku ambayo nimemuua mmoja kati ya marafiki zangu kipenzi sana, tena kwa mikono yangu mwenyewe. Rafiki yangu tangu utotoni. Mtu ambaye alinisaidia sana kwenye maisha yangu. Sikuwahi kabisa kudhani kwamba hata siku kama ipo siku ambayo atakufa kwa mikono yangu mwenyewe, lakini maisha yanabadilika sana ise, hasa huku kwenye ulimwengu wa babe. Ulimwengu wa babe bwana, mambo yapo ovyo ovyo sana. Siku mbaya sana hii. Doni aliongea kwa anatoa kitambaa chake kwenye koti na kujifuta machozi ambayo yalikuwa anataka kumtoka. Amy alielewa mtu huyo alikuwa amemuua Ford na sasa ndo alikuwa amekuja hapa. Alichoma bastola na kutaka kumshambulia, lakini mtu huyo alipotea. Amy hakuamini macho yake. Alipigwa teke zito moja la mgongo, akaenda kujigonga kwenye nguzo moja hivi ya chuma. Alijaribu kusimama lakini alishindwa kabisa na kujikuta akidondoka chini. Damu zikaanza kumtoka sehemu ambayo alikuwa amepasuka baada tu ya kujibamiza kichwa kwa nguvu kwenye nguzo hiyo. Bastola yake ikadondoka mbali sana. Bega lake lilimuuma vibaya mno. Doni alicheka sana wakati ambao Amy alikuwa anauma meno kutaka kunyosha mkono wake ambao ulikuwa unamuuma sana kuanzia begani. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba nimekuambia sasa hivi umezeeka, ona sasa unavyotiatia huruma hapa. Sasa kitu kimoja iko hivi, sisi hatunaga shida na wewe. Japo siku si nyingi mahakama itaanza upya kabisa kuweza kuburuza mahakamani kwa kosa lako la kumuua Rais James Okomo. Safari hii inahakikisha kwamba nyie wote mnaonja machungu ya kujikuta ni wababe ambaye mnamweza mtu yoyote ule hapa nchi. Kama mlitesa sasa, wakati huu hapa ni wakati wenu kuteswa. Nitahakikisha kwamba yoyote ambaye amewahi kushirikiana na Black Cotton anapewa haki yake. Nitaanza na viongozi wote wa vyombo vya usalama ambao walijifanya kuwaogopa. Nitahakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Hautaweza bwana. Hautaweza, narudia tena kwamba hautaweza. Sawa, kama unaona kwamba sitaweza pia unatakiwa kujua kwamba mimi sipo vizuri sana kwenye maneno maneno tu, nafanyaga sana vitendo. Wakati sahihi ukifika wa kuweza kumuondoa yule mwanao mkubwa, ukifika tunaye pia ataondoka tu. Kwa sasa nataka tu na yeye apate stress kidogo, namna ambavyo sheria itakavyokuwa itakupeleka peleka wewe. Sheria ina uwezo huo, hata wapambane kiasi gani, hakuna ushahidi ambao unaonesha kwamba mimi nilikuwa nimemuua huyo mtu. Sheria imeshindwa hiyo kesi mara nyingi sana, hivyo usitarajie eti kama safari kwamba atanishinda. Sheria ikishindwa, basi nitakuhukumu mimi. Siku pekee ambayo unaweza kunihukumu ni leo na sasa yani. Ila kama utaniacha hai leo, yatakuwa ni majuto yako maisha yako yote yaliyobakia. Utajutia sana na hautaacha kujutia hata utakapokuwa kaburini. Kuna watu niliwapa nafasi kama hiyo hawakuitumia, na leo wote nitawaua kwa mkono wangu. Hiyo ilikuwa ni bahati yangu tu, ila wewe na kuacha hali na cha moto nitakuonesha. Doni alichoma bastola kisha akamnyoshea Amy. Alimchapa risasi tatu kwenye mguu wa kushoto. Amy Alipiga kelele kwa maumivu makali aliyokuwa anayapata. Risasi tano zilizobaki kwenye bastola yake alizimalizia kwenye mbavu za Ota. Amy alishuhudia unyama huo. Ota alikuwa amelala chini, kashindwa kabisa hata kujitetea. Risasi hizo zikamwharibu vibaya sana mbavuni. Ota alikufa na tabasamu licha ya kufa kifo cha kikatili na maumivu makali mno. Ya, ukiwa watu kikatili na wewe pia utakufa kikatili. Pumzika kwa amani, mzimu wa kifo. Wakati huu haukuwa na uwezo wa kukimbia kifo. Inasikitisha sana ise. Doni aliongea huku akiwa anafuta bastola yake, kisha aliondoka kama mtu ambaye alikuwa hajafanya kitu chochote kile. Amy akalia sana. Sio tu kwa maumivu alikuwa anapigwa kwenye ule mguu wake, hapana. Pia alikuwa analia kwa namna ambavyo alishuhudia Ota alikuwa anakata roho baada ya kupigwa risasi na Doni. Lilikuwa ni moja kati ya matukio ambayo ni ya kutisha sana aliyowahi kuyashuhudia kwa macho yake. Mzee Saidi akiwa na maninja wake tu watatu walifika eneo hilo na kukuta bado lipo kimya vile vile kama hakuna tukio lilokuwa limetokea ndani ya kumbi hiyo ndogo ya starehe. Waliingia ndani kwa umakini mkubwa sana, lakini hapakuwa na mtu yoyote yule. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni yule aliyelala juu ya meza, kisha macho yao yalitoa kwa Ota ambaye alikuwa amelala kwenye dimbwi lake mwenyewe la damu. Hatua chache kutoka hapo alikuwa amelala Amy akionekana kupoteza damu nyingi, kitu ambacho kilipelekea kupoteza fahamu zake. Mzee Saidi alikuwa ni kama amepigwa na butwaa hivi. Yaliyokuwa mbele ya macho yake alimshangaza sana. Hakuamini kama amepoteza watu wawili muhimu ndani ya siku moja. Ninja alimpima Ota akaonesha hali ya kuwa habari imeishia hapo. Kisha alimpima Amy akaonesha bado yupo hai, ila tu ni kwamba alikuwa kwenye hali mbaya sana. Haraka haraka waliwabeba watu hao na kuondoka nao. Mzee Saidi alimpigia simu mtu ambaye alikuwa alimuita bosi na kumpa taarifa hizo. Mtu huyo alimwambia kwamba atafika hapo muda si mrefu. Hussein Mashkuf alipewa taarifa za waziri wa sheria kurudi nchini akiwa na wakili ambaye alikuwa anasifika kwa kuitafuta haki. Usiku huo alikuwa na sherehe nyumbani kwake ya kumpongeza binti yake Nahati kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu. Huo ndio muda ambao alipewa taarifa hizo. Zilikuwa ni taarifa za kawaida sana masikioni mwa mtu huyo mpaka pale ambapo mpambe wake alipomwambia sifa za mtu huyo. Kidogo aliingiwa na hofu moyoni mwake, lakini ushahidi kuhusu tukio alilokuwa amefanyia Mama Sarafina Job alikuwa ameshafuta kabisa, kwani watu waliokuwa wamefanya tukio hilo walikuwa wameshafariki na kuzikwa miaka miwili iliyopita. Baada ya sherehe kuisha, watu wakaondoka. Akiwa chumbani na mkewe, mawazo yalikuwa yanampa shida sana. Alimpigia kijana wake mmoja hivi na kumuuliza kuhusu wale watu kama kweli alihakikisha wamezikwa wote kwa usahihi kabisa. Kijana huyo alishangaa sana, kwani ni jambo ambalo lilikuwa limeshapita muda mrefu kidogo, na kupigiwa simu wakati wa usiku kama huo kuuliza swali kama hilo ilikuwa ni jambo la kushangaza kidogo. Alithibitishiwa kuwa kila kitu kilikwenda sawa kabisa kwenye mazishi ya vijana hao. Hapo moyo wake ukatulia, na sasa akampigia simu waziri wa sheria usiku huo huo. Baada ya kujitambulisha, alianza kuongea kauli zake za dharau, kauli ambazo zilimjaza hasira waziri wa sheria na kujikuta akimtukana mtu huyo kwa hasira alizokuwa nazo. Yaani umeguswa kidogo tu unatukana. Wewe mwanasheria gani wewe? Hufai kabisa. Wewe ni takataka. Nina imani kwamba rais atakutoa siku sio nyingi. Hatuwezi kabisa kuwa na waziri kama wewe. Hussein Mashkufi aliongea kwa dharau kubwa sana na kuachia kicheko. Tangu alipogundua waziri huyo ndiye mtu ambaye amekuwa akipambana katika kumfunga kutokana na tukio la kupotea kwa Sarafina Job, basi alikuwa akimkorofisha kama hivyo. Waziri huyo alikuwa anafurahi sana. Na sikia umeenda kutafuta mtu mwingine wa kuja kunifunga eh? Acheka sana na ufurahi sana, ila safari hii hauwezi kabisa kutoka hata kwa dawa. Yaani safari unakwenda jela, utake ama usitake. Huyu mtu niliyemleta hapa atakufunga na utaenda kufia gerezani huko. Mimi niende gerezani? Waziri aliamua kukata simu kwa hasira na alizima moja kwa moja. Mkewe alikuwa anamtizama mumewe tu kwa macho ya huruma sana. Ulikuwa ni usiku yapata kama saa 8 kasoro. Waziri alitoka chumbani kwake na kwenda alikokuwa amelala wakili Thomas Kiwato. Alifika mlangoni akagonga mlango wa chumba hicho kwa utaratibu. Sauti ya Thomas ilimruhusu mtu huyo kuingia bila hata kuuliza swali lolote lile. Waziri alipokuwa ameingia ndani ya chumba hicho, alishangaa kumkuta wakili huyo akiwa anamalizia kuvaa koti la suti huko kitandani kukiwa na bastora mbili.
Unaenda wapi? Nilidhani kwamba umelala hivi sasa. Waziri aliuliza huku akiwa anamtizama usoni wakili huyo ambaye alionekanika kuwa serious na anachokifanya. Thomas hakumjibu kitu. Alichukua bastola zake zote mbili, moja alipachika kiunoni, nyingine akamweka kwenye mfuko wa koti lake. Nipatie gari yako ambayo ina kasi sana. Kuna mahali hapa ni mbali kidogo, nataka kuelekea huko wakati huu. Natakiwa kuwahi kufika. Thomas alimwambia waziri huyo akiwa anatoka ndani ya chumba hicho, na waziri alifuata nyuma huku akiwa anauliza maswali mfululizo, lakini hakujibiwa hata moja. Thomas akasisitiza kwamba mpatie funguo za gari lake ambalo linaweza kutembea mwendo hatari. Unaenda wapi? Niambie tu basi, hata kama nijue tu unakoenda tu sana na hii usiku. Huu ni usiku sana. Unajua kwamba huku sio Europe wala sio kwenda Amerika. Muda huu hapo unaweza kabisa kupigwa risasi huko na ukafa huko unakoenda, alafu kesi yote ikabaki kwangu. Gari ipo nitakupatia, lakini natakiwa kujua tu kwamba ni wapi unakoenda usiku, ikiwezekana kwamba nikupe tu na walinzi waondoke nao. Sihitaji mlinzi, nipatie gari, nachelewa na kutaka kwenda. Waziri aliona kwamba asiendelee kubishana na mtu huyo, aliingia ndani akatoka na fungua gari yake moja ambayo aliiamini ina mwendo mzuri sana, akampatia Thomas. Wakili huyo alifungua gari hiyo na kuingia ndani yake. Aliwasha gari, ilikuwa kinanda hiyo, bado imetembea kilomita chache mno. Alimuonesha alama ya kidole gumba tu waziri, kisha geti likafunguliwa. Aliondoka kwa mwendo wa kawaida sana. Alipoingia kwenye barabara kubwa ndipo alipoanza kuondoka kwa kasi ya ajabu. Watu waliokuwa wanaliona gari hilo walikuwa wanaweka kabisa kwamba anaenda kupata ajali mbaya sana muda si mrefu. Lakini Thomas huo mwendo kwake ulikuwa ni mwendo wa kawaida sana. Yaani akiwa kwenye kasi hiyo alishangaa kuona gari mbili mbele ambazo zilikuwa zimeziba njia hiyo. Alikuwa karibu nazo mno na alikuwa yuko kasi ya ajabu. Alizungusha gari mara nne ndipo ikatulia na kuepusha ajali hiyo mbaya sana ambayo ilikuwa inaenda kutokea hapo mbele. Kwenye zile gari walitoka watu watatu. Mmoja alikuwa amevaa kikomando kabisa akiwa na bunduki mikononi mwake na alisimama mbele ya gari huku akiwa anamkazia macho wakili msomi Thomas Kiwato. Wawili walivaa suti na walionekana kwamba tu walikuwa ni watu wa kazi. Mmoja alisogea dirishani akamuonyesha kitambulisho kisha akamuonyesha ishara kwamba ashushe kioo cha gari. Thomas akafanya kama alivyokuwa ametaka jamaa. Aliingiza kichwa ndani ya gari. Hapo hapo Thomas alipandisha kioo hicho, jamaa alichomoka kwa kasi mno akarudi nyuma. Wakati akiwa anapapalika kutafuta basto lake, Thomas alimshambulia mtu huyo kwa kumpiga risasi mbili za kichwa. Alikwenda chini moja kwa moja. Komando ambaye alikuwa mbele alitaka kushambulia, alisombwa na gari akaenda kubamizwa kwenye magari yaliyokuwa wamekuja nayo wao. Mwingine aliyekuwa amebaki basto lake aliacha kwenye gari. Wakati akiwa anataka kuokota bunduki ya komando ambaye alikuwa yuko chini, alipigwa risasi mbili tumboni akaenda chini. Thomas alishuka kwenye gari akamsogelea mtu huyo ambaye alikuwa amejishika tumbo lake akisikilizia maumivu hayo. Komando bado alikuwa ni mzima, alitaka kufanya ujanja. Mtaalamu alimwahi akamtwanga risasi ya kutosha. Habari yake ikawa imeishia hapo hapo. Alimuuliza maswali mawili matatu yule usalama ambaye bado alikuwa hajakata moto. Alipoona hajibu chochote kile akamtwanga risasi za kutosha na yeye. Kisha akachukua vitambulisho vyao wote watatu. Akarudi kwenye gari, aligeuza njia na kuendelea na safari yake tu akiwa yupo kwenye kasi ile ile yani. Huyo ndo Thomas Kiwato, anaga maneno mengi anapokuwa yuko nje ya mahakama. Anakukausha halafu anaendelea mambo yake. He bana Aliendesha gari kwa kasi sana. Watu waliokuwa wanaliona gari hilo walishangaa kuona mtu anaendesha gari kwa kasi kama hiyo. Aliingia mtaani huku akiwa anapunguza mwendo. Alipokuwa anaenda alipafahamu vizuri sana, licha ya kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwake kufika huko. Alifika nje ya nyumba ambayo alikuwa anaenda, alishuka kwenye gari kisha aligonga geti hilo. Walifungua, aliingia ndani na kuongozana na mzee Saidi ambaye ndiye alikuwa ni mwenye hiyo nyumba. Thomas alienda kuonyeshwa maiti tatu walizokuwa nazo siku hiyo, Ota na mumewe Ford, yani Shadow. Pia alikuwepo mlinzi mmoja ambaye aliuawa wakati watu hao wakiwa wanatimiza mauaji ya Shadow ambaye alikuwa yuko nyumbani. Ulikuwa wapi wakati haya yakiwa yanatokea? Thomas alimuuliza mzee Saidi ambaye alikuwa akizifunika maiti hizo. Swali lilikuwa ni gumu sana kwake kwa sababu watu hawa walihitaji ulinzi wa mzee huyo. Nimekuuliza wakati haya yanatokea wewe ulikuwa wapi? Thomas aliamua kurudia swali lake baada tu ya kuona kama vile mzee huyo alikuwa hajasikia alipomuuliza mara ya kwanza. Wakati wanafanya mambo, mimi nilikuwa niko nyumbani pamoja na vijana wangu. Walinipigia simu kunipa taarifa baada tu ya mambo kwa magumu kwao, lakini sikuwa na taarifa na chochote kile kilichokuwa kinaendelea upande wao. Walinzi waliokuwa wanamlinda mama hapa walikuwa wako wapi?
Walikuwepo, lakini wakati anaenda kufanya hiyo kazi aliwazuia kwamba asimfuate. Una uhakika? Ndio. Walinipigia mimi simu hapa na kuniambia kwamba mama kuna sehemu anaelekea na hataki kabisa kufuatwa na mtu. Rejea kwenye kauli yako ya mwanzo. Ulidai kwamba haukuwa na taarifa ya chochote kile kinachoendelea upande huu. Mzee Saidi alimeza mate baada ya swali hili. Aligundua ulimi wake haukutakiwa kabisa kupindapinda sana anapoongea na mtu huyo, kwani alikuwa anahifadhi maneno yote ambayo mtu alikuwa anaongea mbele yake. Naomba jibu hapo. Yes, sikuwa najua chochote kile kwa sababu waliponiambia kwamba wamepewa mapumziko, niliwaambia kwamba waendelee na ratiba zao kwa sababu watu hao baada ya watoto wao walikuwa wanahitaji mapumziko mara nyingi. Nilikuwa nikiongea nao tu, walikuwa ni kama hawako sawa kiakili. Sababu hizi ndogo sana. Uzembe uliofanya ni mkubwa mno. Umepoteza watu watatu kwa usiku mmoja. Yaani kama wenzetu kipindi hicho wanapigana na jeshi wangekuwa wanapoteza watu watatu kama sisi, unadhani kwamba mpaka leo hili kundi lingekuwepo? Naomba unisamehe sana mkuu. Msamaha haurudishi uhai wa mtu. Msamaha wangu mimi hautafuta uzembe wako wala hautarudisha uhai wa watu. Hivi unaelewa kwamba kwa nini wewe kwenye hii hapa nchi unamiliki silaha zaidi ya miaka 30 sasa na hakuna anayekufuatilia? Ndio naelewa. Sasa kwa nini unafanya uzembe tu kama huu? Adhabu yako ni kifo. Nadhani naelewa sheria za hili kundi. Ukifanya uzembe ambao unasababisha kifo cha mwenzako, na wewe unatakiwa kufa. Thomas alichomba bastola yake na kuikoki vizuri. Mzee Saidi hakuwa na la kufanya. Ni kweli kabisa sheria za kundi hilo inasema hivyo. Mtu yoyote ambaye alikuwa na jukumu la ulinzi, ikitokea kwamba amefanya makosa ambayo yamesababisha kifo kwa mwenzake, basi na yeye alitakiwa kufa bila kuonewa huruma. Mzee Saidi moyo wake ulikuwa unamwenda kasi sana. Vijana wake walimuonea huruma, bastola ilikuwa tayari iko mikononi mwa kiumbe hatari sana, Thomas Kiwatu. Unatakiwa kuogopwa mzee wangu. Wewe unatakiwa ukishuka tu kwenye gari watu wakikuona wao wanajua kabisa wewe ni mafia. Acha kuishi kama mtu wa kawaida. Mzee Cabinis alikufa kwa sababu alikuwa anaishi kama mtu wa kawaida, akificha uwezo wake wote. Watu waliokuja kumuondoa duniani ni watu ambao hawana uwezo hata kidogo. Unajua ubaya wa risasi, hata mtu ambaye hajui kabisa kushika bastola akishika, akifanikiwa tu kufyatua risasi na ikakupata, kinachotokea nini? Unakufa. Yes, unapoteza maisha. Risasi haina mtu mzoefu. Tuna bahati kuwa na watu kama nyie, mkivaa nguo zenu zile ambazo mnakuwa na ulinzi dhidi ya risasi. Sasa vipi watu wakiwa wanawavizia tu mkiwa mko mitaani? Amekukuta kwenye shughuli zako tu za kawaida. Akikuwahi na bastola hii hapa unakufa na uhai ni mara moja tu. Mama huyo hapo ametangulia mbele za haki. Nani kati yenu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kupigana naye wakati akiwa ni mzima? Nani kati yenu alikuwa na uwezo wa kuinua mdomo tu kubisha chochote kile ambacho alikuwa anakisema? Alikuwa ni mwamba huyo, lakini risasi hiyo hapo imeondoka na uhai wake. Harudi tena huyo. Yaani mwili ukisha kuwa hivyo hakuna ambaye ana uwezo wa kuweza kurudisha duniani hata mmoja. Ukienda kama hivyo, ndio hivyo umeenda yani. Naomba mazishi yafanyike baada ya hapo, kila mtu aendelee kufanya anachotakiwa kufanya. Thomas akarudisha bastola lake kiunoni, kisha alitoka ndani ya nyumba hiyo, akarudi ndani ya gari na kuondoka kama alivyokuja. Mzee Said akashusha pumzi ndefu sana. Huyu yupo tofauti sana babake. Yaani jamaa hapa amenipa last chance bila hata kuniambia. Hii naomba isitokee tena, kwa sababu ikitokea tena naweza kufa mimi pamoja na nyie. Mzee Saidi aliwaambia walinzi wake huku akiwa anasukuma kitanda kilichokuwa kina mwili wa Ota juu yake. Walitoka na kupakia maiti zote tatu kwenye gari na safari ya kwenda makao makuu yao kwenda kuzika ilianza. Asubuhi kulipokucha na habari ya mjini ilikuwa ni mauaji ya kutisha yaliyotokea usiku wa siku hiyo. Watu wakanunua magazeti na wengine walijitahidi sana kuweza kufuatilia kupitia simu zao. Kama kawaida, waandishi wa habari yanapotokea matukio kama hayo huwaga wanaandika majambazi ndio wanahusika na wahusika wakuu. Simu ya Kanali Olimpo Olimpo ilikuwa inaita ikiwa iko pembeni yake tu. Bado alikuwa usingizini kutokana na usiku mzima kuwa bize kitandani akiponda tu raha na kwa penzi alilokuwa amelinunua kwa binti mmoja hivi ambaye alikuwa amekutana naye tu huko kwenye kumbi ya starehe usiku uliopita. Walinzi wake wawili waliokuwa nje ya chumba hicho walisikia simu ikiita, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kuingia ndani ya chumba hicho. Bosi wao alikuwa amelala na mwanamke ambaye aliponda naye raha usiku kucha. Simu ilizidi kuita tu mpaka yule mwanamke aliyekuwa tayari ameamka alimwamsha kanali huyo Kanali alipoamshwa alidhani kwamba anaamshwa ili ambandue bandue tu tena utamu wa binti huyo ambaye alikuwa na umri kabisa na binti zake tu ambao aliwaacha nyumbani. Binti huyo alimpa simu na alipotazama mpigaji alikuwa Luteni Kanali Mtange Rutasebia ambaye alikuwa amehifadhi namba hiyo kama Mhaya nambari 1. Alipokea kwa bashasha kwelikweli, lakini taarifa alizopewa zikamtoa wenge lote la usingizi na kujikuta kinyuka kitandani mwenyewe. Alipewa taarifa za kifo cha vijana wake wawili, Fred Winde pamoja na Aristidi Makohazi. Vijana wake wachapakazi mno na aliokuwa anawaamini sana. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana kuzipokea asubuhi hiyo. Haraka sana aliingia bafuni akajimwagia maji haraka haraka. Alipotoka hata hakutaka kujifuta maji, alivaa nguo zake haraka haraka na kutoka kwa kijiweka sawa. Aliingia kwenye gari haraka sana na kuondoka kwenye hoteli hiyo kuwahi eneo la tukio. Alijiona mzembe sana, tayari ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Haikuwa ni kawaida yake kuchelewa tu kuamka namna hiyo, ila leo alikuwa akachelewa mpaka ametia aibu kwa mtu mwenye nyadhifa kama yake. Alifika eneo ambalo tukio hilo lilikuwa limetokea, hakukuta mwili wa mtu, ila bado askari walikuwa wamefunga barabara hiyo. Alimkuta hapo Mhaya nambari 1, Luteni Kanali Mtangi Rutasebia, ambaye alikuwa anamngoja muda mrefu sana tangu alipokuwa amempigia simu. Mbona upo hapa afande? Aliuliza mzee huyo kwa akiwa anapandisha suruali yake. Rafiki yake huyo alimpa mkono wa salamu kisha akamminya kwa nguvu na kumkonyeza. Alishagundua kwa nini mtu huyo alikuwa amechelewa sana kuamka. Alimjua vizuri sana rafiki yake huyo kwa namna alivyokuwa ni mzinzi. Hapana, leo sisi sijafanya, ila tu ni kwamba nilikuwa nimechoka sana. Alijitetea mzee huyo baada tu ya rafiki yake kuuliza swali kama vile alikuwa ametoka kulala na mwanamke. Alikataa, lakini jamaa yake huyo alimwambia suruali uliyokuwa umevaa ilikuwa wazi, haijafungwa zipu. Alijitazama na haraka sana akafunga eneo hilo. Kuna kijana wangu pia amekufa kwenye tukio hili na alikuja huku kwa siri sana bila hata kunitaarifu hivyo. Hata nilipoambiwa sikuamini kabisa, nikazani kwamba amekosea, ila tu kwamba nilipofika hapa nikaamini kabisa baada ya kuona mwili wake. Da, I say, walikuwa wanamfuatilia nani kwani mpaka wamekutwa tu na haya majanga? Sijajua, ila nahisi kwamba huyu lazima atakuwa ni mtu ambaye alikuwa na magendo tena sana tu sana. Ni mambo ya silaha. Na pia aliyewapiga risasi ni mtu ambaye ni muuaji na sio mbahatishaji. Sehemu alizowapiga risasi unagundua kabisa kwamba ni muuaji. I say, nasikitisha sana. Ila tutafanya juu chini huyu mtu apatikane kabla hata hajaenda kokote kule. Itapendeza sana na naomba kwamba siku ukimpata unitaarifu na mimi nije hapa kumuuliza maswali. Hakuna tatizo mzee. Kanali Orimpo Orimpo alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwa sasa. Habari hizi hazikuwa nzuri kwake. Kupoteza watu wawili kwenye kitengo hicho ilikuwa ni hasara kubwa sana, kwani watu hao walikuwa na thamani kubwa mno. Ni watu ambao mafunzo yao yalikuwa yanagharimu serikali pesa nyingi sana. Hivyo wanavyopotea tu kama hivyo, serikali ilikuwa inapata hasara kubwa mno. Hatua kadhaa kutoka tukio hilo lilipokuwa limetokea, mpelelezi hatari Bwana Jafari Zota alikuwa na kijana wake Abdul Kanzi, walikuwa wanatazama kila kitu. Niliposikia tu huyu Muhaya kawakorofisha wale Black Cotton, nikajua tu kwamba mauaji kama haya lazima tu yatarudi. Yaani hapa tujiandae kupokea simu kutoka kila upande. Jamaa ndio kwanza kabisa wanarudi kazini. Sijui hata itakuwaje hapa. Aliongea Jafari Zota huku akiwa anamgusa begani Abdul Kanzi ambaye bado alikuwa anatazama kilichokuwa kinaendelea kwenye eneo la tukio. Ila nchi bwana, ipo siku watapata tu njia ambayo itaweza kuwaondoa kabisa Black Cotton. Mimi sipendezwi kabisa nao hata kidogo. Wanayoyafanya, wana uwezo wa kufanya chochote kile bila hata kuogopa sheria na vyombo vya usalama. Hata mimi sipendezwi, licha ya kwamba wanayofanya ni sahihi kabisa, ila tu ni kwamba sio vizuri kwa sababu wao ni raia wa kawaida tu. Wanaoingilia majukumu ya vyombo vya usalama inakuwa haipendezi kabisa. Tuondoke, hakuna kilichobaki hapo. Jafari Zota na kijana wake Abdul Kanzi wakaondoka huku wakiendelea na mazungumzo yao. Wote wawili walikuwa hawawapendi Black Cotton hata kidogo, licha ya kuwa walikuwa hawafanyi jambo baya. Kanali Orimpo Orimpo alikuwa yupo kwenye gari anarudi nyumbani kwake mida hiyo ya saa 5. Simu yake ilikuwa inaunguruma ndani ya koti lake. Alichomoa na kutazama ni nani ambaye alikuwa ni mpigaji. Namba ilikuwa ni ngeni na aliwaza kutoipokea kabisa, ila aliona ni bora kwamba akaipokea. Aliweka sikioni mwake, sauti nzito ikasalimia kutoka upande wa pili na kumfanya ashushe pumzi baada ya kugundua kwamba haikuwa sauti ya rais. Naitwa Thomas Kiwato, ni wakili ambaye nimetokea nchini Canada. Kuna kesi ambayo naifuatilia hapa nchini.
Naomba kuonana na wewe hivi sasa kama hautojali. Sauti ya Thomas ikasikia upande wa pili wa simu akiongea kama mtoto mtiifu sana. Kanali Olimpo Olimpo alikuwa ni mtu ambaye anadharau sana. Kwanza alicheka baada tu ya kugundua ni nani alikuwa amempigia simu hiyo. "Wewe ni nani?" Aliuliza swali hilo kwa dharau sana. Na Thomas aligundua swali hilo limeulizwa kwa sababu tu mtu huyo alikuwa anamdharau. Na alitaka arudie alichokuwa amekisema. Hakuona shida, akarudia vile vile alivyokuwa amesema mara ya kwanza, na alimsikiliza mzee huyo akicheka kwa dharau sana. Sasa wewe wakili Kiwato, Kivato sijui, unataka kuonana na mimi, tutaongea nini mimi na wewe? Hivi umewahi kabisa kufikiria nchi hii hapa ina mawakili wangapi? Na je, kila wakili angetaka kuonana na mimi kama ambavyo unataka kufanya wewe, unadhani kwamba ningepata hata muda wa kupumzika? Alafu mbona kama vile unajipa umuhimu sana kwenye nchi yetu? Kwanza umekuja na waziri, unaonekana kawaida yako tu kujipachika pachika tu kwa watu wenye nyadhifa, si ndio? Ili uonekane kwamba ni mtu wa maana, wakati una vyeti vya sheria tu hapo ulipo. We mpuuze tu, nikwambie kwamba watu tumepambana sana mpaka unatuona kwamba tunatembea tunalindwa. Sasa nataka tu nikupe onyo kali sana kuanzia leo, acha tabia ya kujipenyeza penyeza tu kwa watu. Utakuja kujipenyeza kwangu halafu mimi nitakupenyezea. Kanali Olimpo Olimpo aliongea maneno yake kwa sauti ya juu sana, kisha akacheka kwa dharau mno. Upande aliokuwa Thomas Kiwato alitabasamu kwa sababu alishagundua mtu huyo alimuona kwamba yeye ni kama mpambe tu ambaye alikuwa anataka tu kujipenyeza penyeza tu ili tu akae eneo fulani hivi, lakini haikuwa kweli. Unawashukaje na sheria watu ambao wamesomea kitu ambacho raia wengi hawakijui hata kidogo? Unawachukuliaje watu ambao wakisimama mbele ya mahakama ni kama vile nyumbani, lakini wewe ukisimama pale utatetemeka tu kama vile umeshahukumiwa? Achana nayo, mimi nimechagua kuanza na wewe. Na kwa mwanzoni hapo nilikupa nafasi ya kuonana na mimi kama ombi. Safari nataka nikuambie hii hapa ni amri, na utakuja muda ambao mimi nitapanga. Mshenzi, una kiburi wewe. Hapa nilipo nipo na ushahidi juu ya mambo ambayo uliyafanya miaka 10 iliyopita. Unayakumbuka? Thomas Kiwato aliongea kwa sauti yake ya mamlaka na kumfanya babu huyo kuchanganyikiwa. Mambo gani ambayo alifanya miaka 10 iliyopita? We mtoto wewe, hebu acha kunichanganya hivi, unajua mimi nani? Sawa, wacha basi nikukumbushe. Unakumbuka miaka 10 iliyopita ulikuwa ni bosi pale kitengo cha kupambana na madawa ya kulevya? Unakumbuka zile kilo 700 zile ulikozipeleka? Unakumbuka vizuri mtu aliyekupatia zile bilioni 2? Nadhani kwamba alikuambia jina lake anaitwa Mashaka Jalala. Unaikumbuka vizuri sura yake? Thomas Kiwato alimuuliza maswali ambayo alimfanya Kanali Olimpo Olimpo ashtuke sana. Alimwomba dereva wake asimamishe msafara kwanza, kulikuwa kuna simu ya muhimu alikuwa anaongea nayo. Na kuuliza, unakumbuka yule mtu ulimtuma vijana kwamba wakamuue tu, wakarudi na picha kuwa tayari wameshamaliza kazi? Sasa waulize wale vijana tena kuwa Mashaka yuko wapi kwa sasa, watakupa jibu, halafu utanipigia nikwambie vitu vilivyo kuchagua. Kwanza hauna adabu, unaongea na mimi kwa sauti ya juu sana. Eti wewe Kanali. Hey, subiri, subiri. Uko wapi? Hebu naomba nikufuate sasa hivi tuongee jambo lako. Thomas Kiwato alikata simu. Kanali Olimpo Olimpo alichanganyikiwa mno. Mtu huyo aliyekuwa anaitwa Mashaka Jalala ni mtu ambaye alimuuzia kilo 700 kati ya tani moja ya madawa ya kulevya ambayo ilikamatwa miaka 10 iliyopita. Aliwaza mambo matatu ambayo ilikuwa kwa mbele yake. Jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kufilisiwa, kwani tayari wakili huyo alikuwa anajua mpaka kiasi cha pesa ambacho alikipokea kutoka kwa Mashaka. Jambo la pili ilikuwa ni kupoteza kazi. Wanajeshi wenzake wasingemwacha aendelee kuwa mwanajeshi wakati tayari alishafanya kitendo ambacho kilikuwa ni sawa kabisa na kusaliti taifa. Jambo la tatu ilikuwa ni kwenda kuishi maisha yake yote yaliyobaki gerezani. Alikuwa akiwaza mambo haya matatu. Alitamani sana Thomas Kiwato apokee simu hiyo, lakini haikupokelewa kabisa. Ita mchezo nini? Achake dharau. Ala. Yalikuwa ni masaa mawili yamepita tangu alipoamka na kuianza siku ya heka heka. Siku ilionekanika kuwa ni ngumu sana kwake, kwani ukiachana na kufa kwa vijana wake wawili bado ambao alikuwa anawaamini sana kwenye kazi, tayari alikuwa ameshapokea simu ambayo ilimchanganya sana. Kumbukumbu zikamrudisha miaka 10 nyuma. Alikumbuka namna ambavyo alikuwa na mashaka na mtu huyo ajitambulisha kama Mashaka Jalala. Hakuamini kabisa licha ya kumuingizia pesa nyingi sana kwenye akaunti yake baada tu ya kumkabidhi yale madawa ya kulevya. Alitafuta namba ya Christopher Nyamwale. Huyo hapa alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya mitandao na alikuwa anamtumia sana. Fanya haraka, njoo hapa Tikotiko. Njoo na vifaa vya kazi, kuna jambo nataka utimize mara moja. Nakupa dakika 15 umefika. Kanali Olimpo Olimpo alimwambia kijana huyo, kisha alikata simu hiyo. Msafara wake ulisogea kwenye hoteli moja hivi maarufu sana jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni maarufu kutokana na jina lake kuwa na mvuto hasa wakati ule kulitamka Tikotiko. Alikaa hapo kumsubiri kijana huyo. Baada ya tu nusu saa, gari aina ya Harrier ya rangi nyeusi iliingia ndani ya geti hilo la hoteli. Kumbuka hapa tunaongelea miaka 10 iliyopita, namna ilivyokuwa mpaka jamaa kamuuzia Jalala madawa ya kulevya na baadaye kapanga njama za kwenda kumuua. Basi ndo kijana huyu alishuka kwenye gari alitaka kumtuma sasa. Muda mfupi akiwa na begi lake tu ambalo lilionekanika kuwa na kifaa ambacho alikuwa amekuja kufanyia kazi. Aliingia ndani na kwenda moja kwa moja kuonana na mzee huyo. Alimsalimia kisha alikuwa amekaa kumsikiliza. Kumbuka ndo Jalala mwenyewe anakumbuka matukio yalivyokuwa yametokea. Alipatiwa picha na mtu kwa maelezo ambayo alikuwa anatakiwa kuyafuata ili tu kuweza kumpata mtu huyo. Mtaalamu huyo alifanya yake kwenye kompyuta yake kwa dakika kadhaa tu, kisha akauliza swali. Ulisema kwamba alikufa tarehe ngapi? Tarehe 13 mwezi wa 6. Mwaka huo huo mwezi wa 6 tarehe 17 alionekana kwenye kiwanja cha ndege Amsterdam nchini Uholanzi. Na pia mwezi wa kwanza kabisa mwaka uliokuwa unafuata alionekanika jijini Moscow akiwa anaendelea kazi zake kama kawaida. Baada ya hapo hakuna taarifa zote mpaka alipokuwa ameonekanika baada ya miaka 4 jijini Melbourne nchini Australia. Huyu mtu hakufa hiyo siku kama ambavyo vijana wako walivyokuwa wamekwambia. Christopher alimwambia Kanali Olimpo Olimpo ambaye alizidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba bado yupo hai huyo, eh? Yes, yupo. Na hapa taarifa yake ya mwisho kabisa ni kwamba aliingia nchini Kenya mwaka mmoja uliopita. Wale watu washenzi sana. Na wangekuwa hai leo mimi ningeweza nitambua tu mimi nani. Niliwalipa pesa nyingi sana lakini kumbe hata kazi hawakufanya. Aliongeza mzee huyo kwa jazba kweli kweli ya kujua kwamba Mashaka Jalala bado yupo hai na alikuwa anafanya kazi ya kuizunguka tu dunia kutoka ardhi moja kwenda nyingine. Ah, Kenya hapo mbona karibu sana. Yaani huyu atakuwa ameshaingia Tanzania tu huyo. Aliongea huku akiwa anakuna kidevu chake tu ambacho kilikuwa kimejaa ndevu nyingi. Christopher hakumuelewa mtu huyo kwa nini kachanganyikiwa kiasi hicho. Yeah. Watu wa Kenya kuingia hapa kwetu ni rahisi sana. Hasa kwa mtu ambaye anazungumza vizuri sana Kiswahili. Yaani uwaga wanaingia bila hata kipingamizi chochote kile. Kuna mtu amenishika pabaya sana safari. Anaenda kunifunga kamba kooni na muda si mrefu naenda kabisa kumtumikia tu kama mbwa wake sasa. Yaani namna ambavyo sipendi kabisa kutumikishwa, halafu mtu anakuwa amenishika namna hii, yani sijui atakuwaje. Nani huyo? Aise, msafara wa waziri wa sheria. Wakati akirudi kutoka nchini Uingereza, uliuona? Yes, na wote majina yao mimi ninao wale. Kuna mmoja pale ni wakili anaitwa Thomas Kiwato. Vipi habari zake unazo? Yule Mganda? Huyo huyo. Ah, yule taarifa zake ninazo. Kwanza ni mtu mwenye pesa nyingi sana, huku chanzo chake cha pesa hizo kikionyesha alilisi kutoka babake George Kiwato. Inasemekana babake alikuwa ni tajiri wa Kiganda ambaye alikuwa akiishi nchini Afrika ya Kusini. Alizaa na mwanamke mweusi lakini alioa mzungu. Taarifa zake nyingi sana zimefichwa. Babake hajulikani na mamake mzazi hajulikani pia. Ana tukio moja tu la kupigwa risasi akiwa mdogo. Hivyo mwilini ana mshono mmoja mkubwa sana ambao umegoma kabisa kuondoka hata baada ya kufanyia upasuaji mara 18. Ni mwanasheria wa kuogopwa sana, hasa kutokana na namna ambavyo anafanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Umesema kwamba alipigwa risasi akiwa mdogo? Yes, alipigwa risasi na watu ambao wanaonekana kwamba walilipwa pesa ili kuweza kumuua, lakini alipona. Kumbe basi hatakuwa imara huyo. Unajua kwamba risasi ikishaingia mwilini ubovu unabaki pale pale. Ni kweli, ila najua kabisa kwamba mwezi uliopita shirika la kijasusi nchini Afrika Kusini wamemuingiza mtu huyu kwenye watu 10 ambao wanatakiwa kutazama kwa ukaribu zaidi. Wamefuatiwa na nchi kama Ghana kule, Zimbabwe, Botswana, Ethiopia na Sudan ya Kusini. Kumbe ndo maana amefanya nini labda? Huyu mtu bwana ana siri za maovu ambayo aliwahi kuyafanya kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na yupo na ushahidi kabisa. Na akidai kwamba ana vithibitisho vyote. Mtego huo. Anaweza asiwe navyo, ananitishia tu.
Hapana, anaweza kuwa navyo ila anataka tu akutumie kama chambo ili kumpata mtu ambaye amemfuata hapa nchini. Ah, itakuwa afadhali si yani? Kama ni hivyo, acha niende nikaonane naye. Kanali Olimpo Olimpo alinyanyuka kwenye kiti na kutoka bila hata kumwaga bwana Christopher ambaye alimsindikiza kwa macho. Baada ya kuhakikisha kwamba kiongozi huyo ameondoka, alitoa simu yake na namba aliyokuwa ameifuata ilikuwa imehifadhiwa kwa jina la BBI. Alipiga namba hiyo na simu iliita kwa muda mrefu sana, akapiga tena na ndipo ilipopokelewa. Tuna tatizo kubwa sana hapa. Japo naomba kuonana na wewe sasa hivi, aliongea Christopher bila hata kutanguliza salamu kwa mtu huyo. Alipewa ramani wapi anatakiwa kwenda ili kuonana na mtu anayeitwa BBI. Ebana, alitoka kwenye hoteli hiyo na akarudi kwenye gari kisha kaondoka zake kwa mwendo wa haraka sana. Alisogea mpaka kwenye moja ya maegesho ya magari kubwa kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Alifika hapo, alipopiga simu mbele yake alionekanika mwanaume mmoja mrefu aliyekuwa amevaa suti yake safi sana na miwani yake usoni ilimfanya aonekane nadhifu sana. Ah, umenishtua sana ise. Kuna tatizo gani kijana? Aliuliza mtu huyo huku akiwa anamsogelea Christopher ambaye alikuwa anatazama kulia na kushoto kama hakuna mtu zaidi ya mtu huyo. Ah, yule mwanasheria alikuwa amekuja na waziri wa sheria, si umemwona? Ndio, nimemwona. Kafanya nini tena? Ana siri za Kanali Olimpo Olimpo, tena anataka kumtumikisha kumpata mtu. Na mashaka kwamba anaweza katutaje tu yule akiulizwa kuhusu sisi. Sijakuelewa, umesema kwamba ana siri za nani? Ana siri za Kanali Olimpo Olimpo. Na tena anataka kukutana naye, hivyo ni lazima kabisa kwamba atataka kumtumia. Christopher. Naam bosi. Hautaki kabisa kuwa mwoga kiasi hicho. Unatakiwa kuwa ni mtu mwenye nguvu na mwenye kujiamini. Huyo mwanasheria amekuja kwa ajili ya Mushkaf na pia naye pia hataweza kabisa kumfunga. Yule kawachezea tu huko nje ya nchi, sasa amefika hapa kwetu, watu watamuonyesha namna ambavyo sisi tunaishi. Kama corona ilikuja tu hapa ikachemka, vipi sasa yeye? Lakini ana nguvu mtu yule na ana pesa nyingi sana, ni mtu ambaye amejizatiti kabisa kwenye ulinzi wake. Pesa amezipata wapi? Na ni mwanasheria tu. Yule amerisi pesa nyingi sana kwa babake na ndio maana ana uwezo mkubwa sana wa kushinda kesi kwa sababu pesa sio tatizo kwake. Kama ana pesa basi atakuwa na kitu. Hebu fanya uchunguzi tu zaidi, alafu ukishagundua ni nani huyo mtu utanipa taarifa. Mkuu, kupata taarifa za kweli za huyo mtu ni ngumu sana kwa sababu mengi ameyatengeneza tu na kuyaeneza tu na watu wanaamini kabisa kwamba ndio ukweli. Yaani kama angelikuwepo Shadow hapa tungeweza kununua taarifa kwake, lakini Shadow hayupo hewani tangu juzi usiku. Sawa. Hebu fanya unavyojua. Utakachopata utanipatia. Christopher aligundua BBI alikuwa anapoteza chochote anamwambia, ila tu ni kwamba hakutaka kumwambia waziwazi. Mtu huyo aliingia kwenye gari na kuondoka. Christopher aliondoka kinyonge sana. Alichokuwa anakiongea kilikuwa na umuhimu mkubwa sana, ila tu ni kwamba hakikupata wa kukisikiliza. Tukitoka hapo twende upande mwingine wa simulizi yetu. Magazeti yote ya Tanzania hayakuacha kuandika sifa za mwanasheria maarufu mwenye uwezo mkubwa Thomas Kiwato. Ilimpamba sana huku yakimwandikia kama kiboko ya dhuluma na mkombozi wa haki kwa wanyonge. Siku ya pili, kichwa cha habari kikubwa kilikuwa ni taarifa iliyokuwa inamhusu mtu huyo. Wazee wa magendo walianza kuhisi kitu kutoka kwa mtu huyo. Wale watu walikuwa wanafanya biashara zilizokuwa wamejificha na zisizokuwa za halali walifanya kikao chao kikiongozwa na Hassan Mashkufi. Wapo ambao walikuja na maneno ya karibu kwamba kama mtu huyo atajaribu tu kumgusa yeyote kati yao, basi atumiwe watu akamuue. Hussein Mashkaf aliwaambia matajiri wenzake hao wasiwe na wasiwasi kwa sababu mtu huyo alikuwa amekuja nchini kwa ajili yake yeye. Jana usiku pia limetokea tukio la ajabu sana. Mtu kaua mwewe wawili na dubu mmoja. Aliongea mzee mmoja ambaye yeye alishiriki kwenye kikao hicho. Walikaa kimya kwa muda kuona kama kuna mtu kati yao ambaye alikuwa anahusika na tukio, lakini hakuna hata mmoja kati ya wale ambao alijua kabisa nani kafanya hilo tukio. Kikao kilijadili pia kuweza kumpata mtu huyo ambaye alikuwa amefanya tukio la kutisha wakiwa hawajui kabisa. Na kama alikuwa ni kijana wa kazi, kila mmoja alitamani kuwa na kijana kama huyo ili kazi zake ziweze kwenda sawa. Baada ya kikao hicho kuisha, Murshidi ambaye alikuwa ni mlinzi wa karibu wa Hussein Mashkufi alileta ujumbe ambao ulimshtua kidogo. Kule kwenye makaburi, mlinzi amesema kwamba kuna mtu alienda jana usiku akiwa na watu wake. Alipojaribu kumgusa, ametulizwa na hao watu. Anasema kwamba walienda kwenye moja kati ya makaburi ya wale vijana.
Murshid alimwambia bosi wake ambaye habari hizi zikamfanya ashtuke sana. Alimgeukia kijana huyo na kumwambia kwamba aondoke haraka sana aelekee kwenye yale makaburi hayo. Walifika eneo hilo, walimkuta kwenye kibanda mzee huyo ambaye alikuwa analinda makaburi hayo. Walipomuuliza mzee huyo alikanusha taarifa hizo na kudai kwamba hakupiga simu kutoa taarifa hizo. Murshid alitoa simu yake na kuanza kukagua namba ambayo ilikuwa imempigia masaa yaliyopita. Hakuikuta na macho yake hayakuamini, kwani ni muda mchache uliopita alikuwa ametoka kuongea na mzee huyo. Nimeongea na wewe kabisa na umeniambia kabisa kwamba eti kwamba umeumia mkono. Aliongea Murshid huku akiwa anamkagua mkono mzee huyo. Mzee hakuwa na jeraha lolote ile mkononi mwake. Sijakupigia simu kwako wala hata hapa hajaja mtu yoyote ule ambaye eti unaweza kusema kwamba kafanya kitu kama hicho. Kwanza usiku mimi nalinda tu hapa na gobode, mtu akileta za kuleta hapa waga na mbomoa tu. Alafu hapa usiku waga tunakuwa wengi sana. Kuna vijana ambao hawana pa kulala huko mitaani, wanakuja tu hapa wanajihifadhi hapa kwa usiku, na kunapokucha kila mmoja anashika njia yake. Mtu akivamia hapa usiku ataona cha moto, nawaambia. Mzee huyo aliongea kwa kujiamini sana huku akiwa anatazama saa yake mkononi. Hussein Mashkufi aligundua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anacheza mchezo ambao si kijana wake wala sio mzee huyo ambaye alikuwa amegundua. Aliamua kutabasamu na kumwomba kwamba msamaha mzee huyo, kisha akaondoka na watu wake. Bosi, niamini mimi kuna mtu amenipigia simu kabisa na niliongea naye na sauti ilikuwa ni huyu huyu mzee, wala sijakosea wala sijapotea. Ni yeye kabisa na nina uhakika kabisa kwamba kwenye hilo kuliko hata chochote kile. Tungemuuliza vizuri kabisa angesema yule, lakini tumemuuliza juu juu tu huyu. Aliongea Murshid akijitetea zaidi na zaidi, na bosi wake alimtazama kisha akamwonyesha ishara ya kidole mdomoni akimaanisha kwamba akae kimya. Ni kweli kuna kupigia simu na huyo mtu anataka kujaribu kucheza na mimi. Hanijui tu na hajui kwa nini naitwa Mwana Dar es Salaam. Huyo panya dawa yake ni ndogo sana. Atanasa tu kwenye mtego na tutamuonesha kwa nini ni hatari kucheza na watu kama sisi. Alishika sharubu zake kisha akabaki akiwa anatafakari ni nani huyo mtu. Kichwani mwake kauli ya waziri wa sheria ikimwambia kwamba Thomas Kiwato alikuja kwa ajili yake ilikuwa inajirudia rudia mara kwa mara, na moja kwa moja akahisi kabisa mtu huyo alikuwa anahusika moja kwa moja na tukio hilo. Ila kama anahusika ina maana kwamba ana watu ambao wanamuongoza mtu huyo kwa karibu sana, la sivyo hawezi kabisa kufanya chochote kile ndani ya Tanzania. Wao walimjua kama mgeni, hivyo hakuna aliyekuwa anaweza kudhani kwamba Thomas Kiwato alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ndani ya Tanzania. Gari ikazidi kutembea tu na simu ya Hussein Mashkuf ilianza kuita, lakini hakuisikia kwa sababu alikuwa na mawazo mengi sana. Murshidi alisikia na aliingiza mkono kwenye koti la bosi wake na kumpatia simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alishangaa sana, aliamua kuipokea. Sauti ya mtu huyo ilimshtua sana. Alijua sauti hiyo, lakini alikuwa imepita miaka mingi sana hajaisikia sauti ya mtu huyo. Upo wapi miaka yote hiyo? Aliuliza Hussein Mashkufi, huku moyo wake ukiwa unamdunda kwa kasi sana. Mtu huyo aliyeongea naye ilisemekana alikuwa kafa miaka mingi iliyopita. Kuisikia tena sauti yake leo ilikuwa ni jambo la kushtua na kushangaza kwa pamoja. Achana na habari za mimi nipo wapi. Sisi tumeanza vita dhidi ya Black Cotton. Haitachukua muda. Naomba uondoke hapo nchini ndani ya siku kadhaa. Waambie na wenzako wote muondoke hapo kwa sababu mtapukutika kama majani ya miti. Wenzako kina nani? Mbona nichanganya wewe? Aliuliza Hussein Mashkufi huku akiwa na shauku ya kutaka kuwajua watu hao ni akina nani. Nisikilize wewe na wenzako wote hao mliotoka kwenye kikao chenu hapo. Mnaweza kuwa kwenye hatari sana ya kuuliwa na hao Black Cotton. Si unajua kabisa kwamba mnayofanya haendani kabisa na mambo wanayotaka yatendeke ndani ya nchi. Fanya haraka uambie wenzako kwamba mtoweke ndani ya nchi haraka sana iwezekanavyo, la sivyo wote mtakufa. Sasa tutakufa siki vipi wakati nyinyi ndo ambao mnapambana nao? Hello, hello. Mbona umekata simu? Hussein Mashikufi alishangaa mtu huyo akikata simu. Alipojaribu kumpigia namba hiyo haikupatikana kabisa. Alizidi kuchanganyikiwa. Taarifa hizi hazikuwa nzuri hata kidogo kwa upande wake. Mtu kama yeye, mtu ambaye alishazoea kuishi kama mtawala, sasa kutaka kuishi kama mkimbizi ilikuwa ni jambo jingine kabisa ambalo hakulihitaji kabisa. Hata hivyo, jina la Black Cotton lilikuwa ni geni masikioni mwa tajiri huyu. E bana. Bila kujua kwamba mwanasheria mwenyewe kuitwa Thomas Kiwato ndo mkuu na kiongozi wa kundi la Black Cotton. Mambo yatakuwaje?
Huu ni mwisho wa sehemu ya 6 msimu wa 3. Kumbuka tutakutana katika sehemu ya 7 msimu huu wa 3. Kama unafikiri msimu wa 3 ni mwisho wa simulizi, unakosea sana. Simulizi ndo kwanza inaanza. Tutakuwa na msimu wa 4. Utakuwepo lini? Takujuza tu, endelea kwa pamoja na mimi ndani ya sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi Impindiselo saa 9 usiku msimu wa 3. Kumbuka ni bure pale SMX app upate, alafu kama msimu wa 4 uko tayari, endelea na msimu wa 4. Kama unasubiria basi utajua lini msimu wa 4 unatoka. Au unatumia iPhone, tucheke kupitia 0677062012, pata msimu wa 3 bure kabisa, alafu tutaongea namna ya kuweza kupata msimu wa 4. Kama uko tayari basi utajuzwa tu huko huko utakomeipata. YouTube channel Simulizi Mix itaendelea kuja kama kawaida, hakikisha umesubscribe. Tukutane katika sehemu ijayo.